Kinyume na mazoea ya watu, ni kinyume na desturi za watu. Mambo hayo yanaonesha na kujulisha ukweli wa utume wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walinnabii sallallahu alayhi wasallam mu'jizatun kathira, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ilitokea kwake miujiza mingi tu, miujiza ambayo ilikuwa inaonesha kwamba huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa kweli. Hunaka mu'jizatun hadathat qabla nubuwatihi fi sigharihi wa hunaka mu'jizatun hadathat ba'da nubuwatihi sallallahu alaihi wasallam. Kuna miujiza ilitokea kabla ya mtume kupewa utume na kuna miujiza ambayo ilitokea baada ya mtume kupewa utume. Miongoni mwa miujiza ambayo ilitokea zama za utoto wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni pale alipofunikwa na wingu. Mtume alipokuwa akitembea katika safari yake akiwa na ammi yake wakielekea Sham kwa ajili ya biashara, ammi yake alishuhudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifunikwa na wingu, wingu ambalo ilikuwa mtume popote anapokwenda wingu hilo linamfuata mtume, lilikuwa halimuachi, ili mradi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asiumie kutokana na miale ya jua. Lakini alipofika Sham, kabla hajafika mjini na kabla ya kufika sokoni, alimuona rahib, arrahib ismuhu Bahira, alionwa na mtawa anayetambulika kwa jina la Bahira. Yule bwana alipomuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, talaba min ammihi an yarji'a bihi, alimuomba ammi yake arudi amrejeshe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Makka, kwa sababu kwa mazingira yalivyo Mayahudi wanaweza wakamshambulia. Mayahudi walikuwa wakitambua kuwa kuna mtume nabiyun yub'athu fi akhiri zaman, kuna mtume ataletwa katika zama za mwisho, lakini walikuwa hawaamini kwamba mtume huyo atatokana na taifa la Waarabu, atatokana na kabila la Quraish, atatokana na koo za Waarabu. Walikuwa wakiamini kwamba mtume huyu atakuja kutokea katika taifa miongoni mwa mataifa ya Bani Israili. Alipomuona huyu bwana, aliposogea katika kivuli cha mti fulani kwa ajili ya kujihifadhi, ule mti ulikuwa hauna majani ya kutosha, lakini ghafla mti ule ukawa umejaa majani, majani yakawa yamefunika, mtume akawa yupo kivulini. Lakini yule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika baina ya mabega yake, nyuma ya mgongo wake, kulikuwa na muhuri maalum. Yule mtawa alipomuona yule kijana akajua kwamba huyu ndiye yule mtume aliyetabiriwa katika vitabu vyetu. Fatalaba min ammihi an yarji'a bihi ila Makka, akamwambia amrejeshe kwa sababu maadui wakimuona huyu bwana wanaweza wakamshambulia. Lakini hii ni miujiza michache iliyomtokea mtume. Miongoni mwa miujiza iliyomtokea mtume katika udogo wake, siku moja mtume alikuwa akicheza yeye pamoja na watoto wenzake. Ghafla wakaja watu ambao haionekani kwao athari ya safari, ni watu ambao wamezuka tu ghafla, wakamchukua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakamlaza chali, na baada ya hapo wakampasua baina ya kifua chake, kati ya koo lake na kabla, yani juu kuanzia chini ya shingo yake na juu ya kitovu chake, wakampasua wakautoa moyo wake kwa mara ya kwanza kabla ya mtume kupasuliwa katika safari ya Mi'raj, wakautoa moyo wake wakauosha na maji ya Zamzam. Kisha baada ya hapo wakafanya walioyafanya na wakaurejesha katika sehemu yake. Lakini miongoni mwa vitu walivyovifanya wale watu walioonekana wakitoa kitu miongoni mwa vitu vinavyoweza kumsababishia mtu kuwa na ghadhabu na hasira. Kisha baada ya hapo moyo ule wakaurejesha sehemu yake, kisha wakaibana ile sehemu. Watoto wenzake walishuhudia tukio lile wakasambaratika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kipindi hichi alikuwa akilelewa na Bi Halima Saadia. Aliporejea nyumbani, Bi Halima Saadia akamuona mtume ni mtu ambaye amepooza, amehuzunika.
Baadaye akaanza kusimulia kisa ambacho tayari walishaanza kumsimulia watoto wenzake waliokuwa wakicheza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi Halima Saadia akaona kwa mazingira yalivyo amrejeshe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wazazi wake, kwa kuhofia yasije akamkuta makubwa, hatimaye akaja akashindwa la kuwajibu wazazi wake. Lakini wazazi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mama yake alimwambia, la takhafi wala tahsani, wala usihuzunike. Hii ni hali ya kawaida katika malezi, mtu linaweza likampata lolote lile mtoto mdogo. Hii ni hali ya kawaida, mimi ninakuamini. Ndugu zangu, haya ni machache katika miujiza iliyomtokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika utoto wake. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa utume, Mtume alikuja akawakusanya watu wa nyumbani kwake na akawaambia, innama ana nadhirun lakum, mimi ni mwonyaji kwenu, min adhabin shadid, hakika kuanzia leo na kuambieni rasmi kwamba mimi nimepewa utume. Waliokuwa nyumbani kwake walimkubali, akiwemo Bi Khadija bintu Khuwailid pamoja na mabinti aliyokuwa nao nyumbani kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walimwamini Mtume. Mtume akamwita Abu Bakar akamwambia, mimi kuanzia leo nimepewa utume. Abu Bakar akamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja. Akawakusanya katika vijana wadogo Ali ibn Abi Talib akamwambia, mimi ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ali ibn Abi Talib moja kwa moja bila ya kusita akamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Miongoni mwa miujiza mikubwa iliyomtokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Qur'anul Karim, hiya al-mu'jizatu al-khalida mundhu bi'thatihi ila yaumi al-qiyama, ndiyo muujiza mkubwa utakaobaki na utakaodumu milele mpaka kiyama kitasimama. Ndugu zangu, ukitaka kuijua Qur'ani kuwa ni muujiza wa kipekee ni pale ilipokuwa ndani ya Qur'ani kuna matukio ambayo Mtume Muhammad kayazungumza. Matukio hayo yalitokea huko nyuma kabla ya Mtume kuzaliwa. Matukio hayo walikuwa wakiyajua Banu Israil kupitia vitabu vyao. Mtume alipopewa utume, Makoraishi walituma watu watatu, wakawaambia, walituma vijana wawili waende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawaambia wale vijana, muulizeni Mtume, nendeni kamuulize huyo anayedai kuwa ni mtume huyo Muhammad kuhusu vitu vitatu. Akiwajibu hivyo vitu vitatu, huyo atakuwa ni mtume kweli. Akishindwa kuwajibu, basi utume wake ni wa uongo. Miongoni mwa vitu vitatu hivyo waliambiwa waende wakamuulize Mtume kuhusu roho. Roho ni kitu gani? Wakiwajibu kuhusu roho, basi huyo ni mtume. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo mnatakiwa mumuulize, muulizeni kuhusu watu wanaojulikana kwa jina la Ashabul Kahfi. Hawa ni watu gani? Ikiwa atawajibu, basi huyo ni mtume kweli. Lakini pia muulizeni kuhusu mtu ambaye alitembea mashariki na magharibi, ulimwengu mzima, hakuna sehemu ambayo hajafika. Mtu huyo ni nani na taarifa zake zilikuwa vipi? Vijana walipofika kwa mtume, mtume wakaanza kumuuliza, kama wewe ni mtume kweli, tuambie kuhusu vitatu hivi. Wakamtajia vitu vitatu walivyotumwa na Mayahudi. Cha kwanza kuhusu roho, mtume akawaambia nitawajibu. Baada ya hapo wahi ukakatika kwa muda wa siku kadhaa, wahi haushuki, kwa kuwa mtume hakusema insha Allah katika majibu yake yale au katika ahadi aliyoitoa kwa Mayahudi. Lakini siku ambayo wahi ulishuka, Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha aya ndani ya suratul Isra, wayasalunaka 'anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wama qul ar-ruhu min amri rabbi wama utitum min al-ilmi illa qalila. Wanakuuliza Muhammad kuhusu roho, waambie ya kuwa roho hakuna mtu yeyote anayejua roho ni kitu gani, rangi yake ni ipi, sura yake ni ipi, umbile lake ni lipi, inakaa sehemu gani katika mwili wa mwanadamu. Hakuna mtu anayetambua na atakayekuja kuiona roho. Waambie kuwa roho, anayejua roho, elimu hiyo ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka kujua kwamba Qur'ani ni muujiza wa milele mpaka siku ya Kiyama, hakuna mtaalamu wa aina yoyote ulimwenguni Na atakayegundua mpaka kiyama kitasimama. Wote tunaamini kwamba mwanadamu ana roho. Wote tunaamini kwamba mwanadamu akifa roho yake inakuwa imetenganishwa na kiwiliwili chake. Lakini roho hiyo ipoje? Hakuna kipimo chochote kilichogunduliwa na mwanasayansi yeyote wala msomi wa aina yote ulimwenguni atakayeweza kumchunguza mwanadamu na akagundua roho ni kitu gani. Lakini Mtume pia akawaambia, akaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wayasalunaka an dhil qarnaini qul sa'atlu alaykum minhu dhikra, wanakuuliza kuhusu Dhul Qarnaini, waambie kuwa nitakusomeeni taarifa zake.